Kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu, wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo wenyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maanake huyo bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini. Mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano, mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Kampuni ni kampuni, haijalishi inafanya kazi gani. Inafanya kazi ya promotion ya boxing, bora itatupa nani, itatupa mileage, itatupa dhamana ya hela, sisi tumezifuata. Na wa kwanza ambaye tumemfuata nimekwambia ni Toshikago, tuliongea naye siku ile Zanzibar. Yeye pamoja na kwamba ni promotion kama sisi, lakini anataka hiyo promotion yake sisi tuitangaze kwetu. Na tukapewa mtu mwingine, sina uhakika kama ndio huyo Mafia au ni vipi, lakini kuna mtu mwingine tukapewa tena, tumeongea naye, tumeongea na makampuni kama matatu ya boxing kufanya mambo moja kati ya haya mawili. Either wanatupa hela tuwa promote, yani kwa maana kwamba kwa fight yetu matangazo yao yatakuwepo, Tosh Chicago Promotion, sijui Tosh Sport, vitu kama hivyo, au kuingia nao ubia, ambayo sisi pia tunaruhusiwa kama kampuni ya promotion ya ngumi, tunaruhusiwa hata tukashikana na kampuni zingine 4 au 5 kufanya pambano moja. Na actually serikali inaunga sana mkono jambo hilo zaidi kuliko mtu kufanya binafsi binafsi. Kwa hiyo tumewa approach wengi, si wakumbuki sasa hivi kichwani, lakini kuna wengi tumewa approach na tukikubaliana nao kama watatutilia mpunga kuondoa hizo deficit ambazo tunazo, tutaingia nao ubia kuliko aidha kuingia ubia au kutu sponsor, kuliko tuseme tumeshindwa pambano kwa sababu hela haitutoshi, ni bora tuingie ubia. Hivyo ndo tulivyoona sisi. Na sisi kama kampuni ya promotion siamini kwamba tunatakiwa tuulize na kuomba ridhaa ya bondia kwamba kuna huyu na huyu na huyu tunataka kuingia ubia. Ndio maana wewe ulivyotuambia kwamba basi nimeshachukua hela CRDB, sisi tulisimamisha pale pale, lakini haikuwa sawa. Haikuwa sawa kuchukua hela kule alafu uloki kwamba hatuwezi tena kuchukua hela kwenye benki nyingine yoyote. Hiyo haikuwa sawa. Sisi ni kampuni ya promotion, tunatakiwa tupromote pambano lako. Ukitupa sisi pambano kupromote, mambo ya namna ya kutafuta hela hutakiwi utulimiti wala hutakiwi utuwekee mipaka kwamba hela pale kachukueni pale msichukue. Kampuni za promotion za ngumi nazo zina hela. Kwa mfano wale Toshikago wao wana hiyo Toshi Sport watatupa, na hao wengine unaosema wewe kama ni hao Mafia, kama sijui Mafia sijui nani, kama wana brandi zao au wanaipromote kampuni yao kama kampuni. Kwa mfano kama inaitwa Mafia Promotion alafu wakatupa sisi hela tuitangaze Mafia Promotion, tunawachaje sasa? Tunaitangaza tu, haina neno, tunaitangaza tu. Clouds wanamtangaza Azam na Azam wanamtangaza Clouds. Clouds yuko ndani ya kingamuzi cha Azam. Kama ni hivyo, si ungesema nyie ni chombo cha habari kama sisi, kwa hiyo hatuwatangazi, hatuwaweki kwenye kingamuzi chetu. Mbona wanawekana? Hayo nadhani ungetuachia. Nachokwambia sasa hivi cha kufikiria, tuna upungufu mkubwa sana wa hela kulingana na bajeti inayotoka. Na pia unatakiwa unipe communication za hao mameneja wa huyo Ukwiri, ili waweze kutoa communication Azam, jambo liende hewani. Hayo ndio ya kufanya sasa hivi. Asante.
Mzee, nafikiri hujanielewa. Mimi sijakwambia na kulimit au na kupangia watu wa kufanya nao kazi. Nilikuwa nataka kujua hiyo promotion ni promotion ya ngumi pia. Kwa nikataka kujua kama ni kweli mliwafuata na mna makubaliano nao Simaanishi kama kila mnaokubaliana nao lazima nijue ni wakina nani na mmekubaliana vipi. Nimeuliza kuhusiana na hiyo promotion kwa sababu zipo sababu zangu za msingi. Ndio maana nikauliza hiyo Mafia Promotion wa boxing mliwafuata, kwa sababu nayo ni kampuni ya boxing pia, sio kama ni biashara labda kampuni ya vitu vingine tofauti, vinywaji na nini. Hapana, ni kampuni ya boxing pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hilo.
Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu yake yeye. Sasa unaniambia vipi na kupangia masponsor? Mimi nakwambia mtu ameniharibia maisha yangu, bado tena unaanza kusema kwamba eti nachagua masponsor na ndio mlokuwa naye. Anafanya hivyo kwa sababu mimi nipande ulingoni nitumie brand yake. Anataka kunidhalilisha maana yake, si ndio? Kaka yangu alionifundisha ngumi mimi sisemani naye mpaka hatuzikani kaburini, yote kwa sababu yake. Alafu mimi nicheze pambano leo, yeye yuko pale sponsor. Mzee wangu vipi bwana, inabidi ufikirie vitu vingine. Kwa masponsor wote ina maana hakuna mpaka yeye tu. Ina maana kila sponsor mimi nitakuwa namkataa au unaona anafanya hivi kwa sababu nataka kuangusha. Nikikwambia ameharibu maisha, ameharibu maisha kweli. Sikwambii hivi kwa sababu eti nachagua sponsor. Na yeye anafanya hili jambo kwa sababu anataka kuonyesha watu kwamba mimi nimeone mabondi yako yameonekana kwenye pambano langu. Hicho kitu bwana mimi siko tayari nacho mzee wangu. Kabisa, yani kabisa. Yule mtu afai, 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 kaharibu vitu vingi kwenye maisha yangu. Kanifitinisha na watu, kashanifanyia vitu vibaya vingine siwezi kukwambia kwenye simu. Afai. Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu.
Sasa ndugu zangu, nadhani mmesikia mazungumzo yangu na Hassan. Anapenda kutuma voice note. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namjibu kwa voice note. Na bahati nzuri sikujua kama haya yatatokea, lakini nilizitunza. Na siku moja baada ya kuanza yeye kama kufanya fanya vurugu ya jambo hili, alianza kuzifuta. Lakini na mimi kwangu na wataalamu. Tena ilikuwa jioni, nilikuwa niko nyumbani, anaanza kufuta, kamuita mwanangu mmoja mtaalamu wa mambo haya, akanifanyia fanyia mambo, akaniambia basi afuti tena. Na ni kweli ninazo mpaka leo. Msingi wake ni kwamba baada ya sisi kuingia hiyo ubia na Mafia Promotion, bwana huyu ndo alituma hizi voice note kwamba wana mambo yao wameharibiana maisha huko Tanga. Na kama wameharibiana maisha, ina maana na mimi, ina maana kampuni iingie kwenye hiyo kadhia. Mwanzo mimi nilimkubalia kiungwana. Nikamwambia nitajaribu kuongea na bwana Zayumba ambaye tumeingia naye ubia, mmiliki wa Mafia Promotion. Bwana Zayumba tulipoongea naye alionyesha nia, na hata press conference ya kwanza ya Hassani, kama mnakumbuka, nembo ya Mafia Boxing Promotion haikuwepo. Ilibidi tuingie gharama ya kubadilisha mabango, na wakati sisi tayari tushaingia ubia na pesa tumepewa, ilibidi hela turudishe kwa kumheshimu, na ile nembo ikaondolewa, tukaprinti mabango mengine ili tu kumheshimu, tuendelee na pambano, kwa sababu alishaanza kusema kama huyo yupo mimi sichezi. Sawa. Tukasogea baada ya kumwambia kwamba okay, haitakuwepo nembo na nini na nini. Kilichofuata ndio akatuambia hata wa mabondia ambao wako chini ya Mafia Boxing Promotion hawataki washiriki kwenye lile pambano. Na akaniletea vijana, sipendi kuwadharau, lakini wale bado sana. Yaani wale bora nisimame mimi. Wanasema wao ndo mabondia ameleta kwa ajili ya kucheza pambano lile. Jamani, ile pambano ilikuwa ni la kiwango cha juu sana. Sio pambano la kwenda kujaribu mabondia. Sio pambano la kuja kuleta mabondia amacha wanajifunza ndio kwanza wanaanza. Ukifanya hivyo utakuwa umeharibu kwa masponsa, hasa main sponsor ambaye ni Azam, utakuwa umejidhalilisha. Hata kesho kesho kutwa ukitangaza PAF Promotion wana pambano, watakushangaa. Lakini kwenye biashara, katika aspect ya biashara, mabondia tunatakiwa wale ambao wameshaweza kupata mashabiki, at least bondia mmoja kujia na watu 100, kama ambavyo mliona kwenye pambano lile. Kuna yule bana yule Chino alikuwa na ngoma ile. Ile ngoma wale wote wamelipa. Walikuwa watu zaidi ya 50 60. Knuckles mnaona wanavyokuja wengi na vitu kama hivi. Kwa hiyo nikamwambia haiwezekani, sisi tulimwambia haiwezekani, tunataka mabondia ambao kwanza wanajiweza, ni mabondia kweli, lakini la pili na mashabiki watuletee.
Hawa watoto wako hawa hatuwezi. Kwanza hawana hadhi ya hili pambano. Kwa hiyo yeye akatulazimisha kwamba wachezaji wote wa mabondia wote ambao wako chini ya Mafia waondolewe kwenye pambano ili ndio yeye acheze. Kiukweli pale sisi tulikaa kama PAF Promotion tukasema hapana. Kwanza ni dhambi kwa Mungu, kwa sababu haya yote tufanye tumuogopeni Mungu. Ubaguzi gani ambao unaweza ukaufanya kwa kubagua mabondia watatu kwa sababu ya bondia mmoja? Sisi kama PAF Promotion, kama mnaona tulifanya ujinga, tumekubali ujinga, lakini tulikataa hiyo dhambi ya ubaguzi. Tukasema hapana, tutahukumiwa kwa hili. Lakini la pili, wewe ni bondia unayecheza mechi moja ya main card, unatuchagulia mabondia wa kucheza supporting, na huyo bondia mwingine naye unayepigana naye akija akichagua, na hawa wa supporting nao wakichagua, hiyo fight itakuwa aina gani? Lakini mkataba wa TPBRC unakuruhusu wewe kuchagua mabondia wa chini. Nadhani jana watu wa chama cha mapromota walifanya press conference, mlimuona mwenyekiti wao alivyosema hairuhusiwi, bondia hana mandate hiyo ya kutuchagulia sisi mabondia wa supporting. Kwa hiyo pale ndio ilipoleta sasa mgogoro ukawa mkubwa. Mpaka siku ile ya kupima alikuja akaniita mimi kwenye gari akinilazimisha kwamba nifute wale mabondia wako chini ya Mafia, yule Ibrahim Mafia na yule Salum Mtango na nani mwingine yule na Richard, ambao hata nyinyi waandishi wa habari ambao mmeshuhudia ule mpambano mtaungana na mimi kwamba katika mojawapo ya mapambano yalikuwa mazuri ni ya wale mabondia, na wote wameshinda na ni vijana wanaokuja, lakini kumbe ni vijana wenzake wa Tanga. Kwa hiyo huyu mwenzetu yeye hataki Watanga wenzake wainuke wapate majina. Lakini la pili, inasemekana mmoja wa wale vijana, kuna mmoja ameoa mwanamke. Huyo mwanamke aliyemuoa inasemekana alikuwa ni mpenzi wa huyo bwana. Hiyo sasa hiyo, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yule kijana alivyoenda akakuta mwanamke anawayawaya, akaoa, yuko naye nasikia Mbezi hapa, na wameshajaliwa mtoto mmoja. Sasa jamani, hizo vurugu zenu za kunyang'anyana wanawake kwenye ngumi zinaingiaje? Kwa hiyo chuki mojawapo ndio hiyo, na chuki ya pili, yule bondia mmoja anafundishwa na kaka yake wa kuzaliwa. Mlimuhoji, mlimuona kaka yake Hassan ndio anayemcoach yule bondia, na bondia yule kapata mafanikio, kapata kampuni nzuri. Training yake yule bwana anafanyia Uingereza, si ndio? Alikuwa Uingereza for the past 6 months. Kwa hiyo hizo chuki zake za kutotaka Watanga wenzake wainuke, akaja kunipangia mimi, nikaitwa kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye gari, kuna clip anatembeza anarusha rusha huko kwamba nilifanya naye makubaliano. Ah, jamani, hivi kweli mnaweza kupeleka maneno ya mdomo yakazidi makubaliano haya? Hii tuliotiliana signature. Maana hapa kuna signature ya PAF, Karigo Godson Karigo yuko hapo kama mkurugenzi, kuna signature ya Mwakinyo, kuna ya TPBRC. Hasa maneno ya mdomoni yatazidi hapo. Mimi nilienda nikaongea naye kwa jinsi nilivyoongea naye, na sidhani kama kuna mtu anaweza kunihoji kwamba niliongea naye nini. Akaja akapima uzito. Akapima uzito, tukarudi maofisini tunasubiri kumalizia taratibu za mwisho kabisa, twende kwenye mechi. Yeye akaandika ile Twitter. Na makosa gani hapo? Msingi wangu mimi mkataba ninao, malipo yake nimempa, sidaiwi. Haya, unakataa kucheza kwa kigezo gani? Kwa sababu mke wako kachukuliwa, mimi ndo nikakurudishie mkeo? Siwezi. Na kwa bahati mbaya yeye alikuwa hajamuoa, ninavyosikia huyu kijana alivyokuwa pua straight, kafunga ndoa straight, kapiga mimba. Ah, mimi nafanya vipi leo? Nafanya nairudishaje hiyo mimi? Kuna watu wana shabaha kweli kweli. Sasa nadhani alijua kabisa kwamba huyu itakuja kuleta longolongo baadaye, nimalize kabisa shughuli. Ah, mimi narudishaje hilo jamani, waandishi wa habari? Kwa sababu hiyo sasa alipogundua kwamba Mafia Promotion wapo wale mabondia ambao wako chini ya Mafia Promotion, nasikia ndio sababu akavunja pambano, lakini hakuwahi kutuandikia na hakuja kweli. Ilipofika siku ya pambano, nadhani saa 9 Siku ile ya pambano Ijumaa alimtuma yule meneja wake. Meneja akaja akasema tuzungumze, sijui tuyaweke sawa, lakini masharti yake ni yale yale. Mimi kwa kweli hata kuzungumza waliongea naye wenzangu hawa, mimi sikutaka. Sababu ushaharibu. Watu walikuwa wasafiri siku ile asubuhi kutoka mikoani washakanseli, wa kutoka sijui wapi, kutoka wapi wameshakanseli, wa kulipia ving'amuzi hela washanywa bia. Sasa hata ukija saa 8 saa 9 tutafanya kitu gani? Kwa hiyo nikakataa. Na yule bwana kweli kwa pambano halikufanyika. Tukafanya wale waliofanya na pambano limefanikiwa. Sawa jamani? Kwa hilo sidhani kama tena kuna swali, na vielelezo vilivyokuwepo mmeona mikataba. Nipeni hizo kopi zangu. Nipeni kopi. Na kwa sababu ya hili lililotokea kwenye hili tutaanza kwanza kuwauliza wasimamizi wetu ambao ni commission watupe majibu, lakini hili kwa sababu limeingia na hasara, tutakwenda kwa wanasheria watusaidie kwamba hii hasara tunai cover vipi kwenye hili. Kwa hiyo naomba niende kwenye jingine. Maswali utauliza.